Hakikisha unasema nasi kwenye mtandao wetu wa Twitter, Facebook, Instagram, YouTube. Sema nasi @KUTV Kenya. Nifikie mimi Laban Shaban. Makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Kenyatta Profesa Paul Wainaina ameahidi kuwa mazungumzo na makubaliano ya pamoja ya mishahara ya mwaka 2017 hadi mwaka 2021 maarufu CBA kwa wafanyakazi wa Chuo Kikuu cha Kenyatta yatatimizwa kwa awamu tatu. Profesa Wainaina amesema kuwa tayari wamelipa awamu ya kwanza na wataendelea kutimiza haki hiyo ya wafanyakazi.
Wafanyakazi wa Chuo Kikuu cha Kenyatta wana kila sababu ya kutabasamu. Hii ni baada ya chuo hiki kuwalipa mishahara ya mazungumzo na makubaliano ya pamoja maarufu CBA ya mwaka wa 2017 na mwaka wa 2021 ambayo yamekuwa na utata kutokana na upungufu wa fedha kutoka kwa serikali. Makamu Chansela wa Chuo Kikuu cha Kenyatta Profesa Paul Wainaina amewahakikishia wafanyikazi wakiwa katika sherehe za kuhitimisha mwaka zilizoandaliwa kwenye ukumbi wa mikutano na maonyesho wa Amphitheatre.
This CBA was signed and we did not get money until 3 years after signing. And again, we did not get all the money. We got arrears for 3 years. We did what we had to do to implement, but we know there are issues.
Wainaina anasema japo kuwa mwaka huu ulikuwa na matatizo mengi yaliyolemaza kutekeleza kwa haki hiyo, Chuo Kikuu cha Kenyatta kimejizatiti kuona kuwa wafanyikazi wanalipwa malipo ya CBA.
We decided we are going to have three phases. One to start this month, the second phase in March, and the last phase in June next year.
Profesa Wainaina aliwaahidi wafanyikazi kuwa uongozi wake utajitahidi kushughulikia masuala ya wafanyikazi licha ya matatizo yaliyoko.
We work together under very, very difficult conditions, and we are here, and we are hoping that next year, which is just a few days, we'll be able to continue.
Hata hivyo, makamu chansela aliwapongeza wafanyikazi chuoni kujitolea kufanya kazi kwa pamoja mwaka huu licha ya changamoto zilizoko. Chuo Kikuu cha Kenyatta pia kiliwatambua wafanyikazi waliostaafu kwa kualika katika sherehe hizo na pia wakatuzwa vyeti kwa kazi waliofanya chuoni kabla ya kustaafu. Ephraim Wang'ombe ni mmoja wa wastaafu.
Mary?
I was employed in KU in 1985 in electrical section. So I've been heading that section from 1985 to last year, June. Yes, when I have retired after working for 35 years.
Bwana Wang'ombe alibaini kuwa chansela wa chuo kikuu alifanya jambo la busara.
Yeah, that was very good because once we go outside as a Kenya citizen, we don't have friends there. You know, when you have worked somewhere for 35 years, that's where your friends are.
Chansela wa Chuo Kikuu cha Kenyatta amewapongeza wafanyikazi wa chuo hiki kwa kutia jitihada na kufaulu licha ya kuwepo kwa janga la korona nchini. George Mapesa, Runinga ya KU.
Hawa wanaitwa senior citizens. Lakini